Karibu sana. Wafahamu kwamba hii mbegu ni kweli inatumika na haina mambo ya tusema sijui ni ati ni mbegu ya kichawi, ati sijui ni mbegu sijui ya nini. Hii ni pilipili ambayo inapatikana tu, unatengenezea chakula unakula. Lakini sasa wengi mnaitumia, lakini unapata kwamba imekosa kuwapatia kile tunafundisha kwamba inapeana. Sasa nilikuwa nimesema siko sababu nyingi zinazosababisha mambo kama yale yatokee. Jambo la kwanza, katika maeneo za kuizika ili iongezeke uwezo wake wa kukusaidia masuala ya kiroho. Yale mambo unataka kufanya nayo inategemea utaizika siku ngapi. Kuna ile inaweza tu hata bila kuzika inaweza kutumika. Ina uwezo, inaweza kutumika hata kiroho bila hata kuzika. Lakini huwa na advice mara nyingi ni vizuri watu kuizika ili iweze kusababisha kuongezeka nguvu fulani za kukusaidia katika maeneo hayo. Sasa jambo la pili lenye nataka kusema ni maeneo za yani kama unaweza kuitumia katika kuzika, unaweza kuzika siku 3, unaweza kuzika siku 7 au kaifunikia siku 21. Hayo yote inategemea unataka kuifanyia huduma gani. Kuna huduma ambazo zinahitaji iwe imezikwa kwa siku 7, kuna huduma ambayo inahitaji iwe imezikwa kwa siku 7 ama siku 21, kuna ingine hata siku 3 bado inafanya kazi. Alafu jambo lingine yenye nataka kuambia ni habari za wale mnaozika alafu mnasema imeoza, sijui imeharibikia mchangani, mara nimeenda nimeikosa, mara imetokea juu ikawa imefunguka. Hizo vituko vyote ni kweli, hiyo hufanyika. Lakini ikifanyika hivyo kuna kuanga kuna shida na mwenye amezika. Ida umeingiza kwa mchanga pasipo taratibu fulani, ama kuna tatizo kubwa katika maisha yako ambalo liko kinyume na hiyo roho, na ndiyo maana ina behave hivyo. Ina maana kwamba hauwezi kuitumia, lazima urekebishe mambo fulani katika maisha yako ndio uweze kuitumia. Hizi ni vitu vya asili, havina nguvu yoyote ya kimapepo wala nguvu za shetani. Hii ni nguvu za asili, inatumia nature, inatumia universe, inatumia uwezo wa nguvu za Mungu ambao aliumba nayo. Sasa ni lazima ujue kwamba kumtii Mungu ndio chanzo bora cha kitu chochote kusaidika na wewe. Kumtii Mungu na kumcha Mungu ndio mwanzo wa hekima yote ambayo unaweza kuipata katika masuala ya dunia hapa, masuala ya kiroho, masuala yote. Kumcha Mungu ndio chanzo cha hekima kubwa na maarifa katika maisha ya mwanadamu. Sasa pia kuna vile unaweza kuichimbia. Kuna wengine mnachimba tu alafu unaweka, unafunika mchanga. Lakini katika video zangu nyingi kuna video kadhaa katika hii channel yangu nimefundisha habari za kuichimbia. Unatakana kusema nini majina yako, useme unaitwa nani, na pia nimefundisha useme unataka kuifanyia nini wakati ambapo unaichimbia katika mchanga, wewe mwenyewe katika hali gani wakati ambapo unaizika ili kutumikie, ikusaidie. Alafu pia nime-encourage, nimetia watu moyo kwamba ni vizuri kuzungumza katika lugha ya kwenu wakati ambapo unaizikia. Hii ni chombo cha asili. So hivyo ni sana sana lugha ya kwenu. What you want to do with it. Yani kile unataka kuifanyia, fanya zungumza hizo vitu zote na lugha ya kwenu ama lugha ya mama. Ile lugha tunaita lugha ya mama. Sasa hiyo ndio uzungumze nayo. Kama hujui sawa, hata lugha ya Kimombo ama Kiswahili inaeleweka, lakini Mungu ni roho na anasikianga lugha zote, na roho huelewa lugha zote. Kwa hivyo nataka ni kuencourage kwamba ukiweka ni vizuri kutumia lugha ya kwenu sana. Alafu Kuna vile pia unaweza kuiweka. Kuna masuala kadhaa kama unataka kuhusika na mambo ya mashamba, mambo ya kotini, mambo ya watu kurudishia hela zako ukitumia hii, mambo ya kufanya biashara. Ni vizuri nimefundisha namna ya kuizika. Unaweka kwa mchanga, unamwagia mafuta, unamwagia ile inaitwa nini, unamwaga asali hapo round, alafu unamwaga chumvi pale, alafu unaiweka katikati, hivyo ndipo unafungia. Kuna wale mnaweka kwa kitu mnaifungia ndani ya karatasi, alafu ndio ati isioze. Hii isiposhika mchangani haiwezi ikakusaidia vile inatakana kusaidia. Ni vizuri ishikana mchanga hii ngozi. Jambo la pili, usiweke kwa kitu. Kuna wale mnaweka kwa kitu ndio mnafulia, mnafunga pale. Alafu kuna wale mko Marekani, wapi, Ulaya, mnaniambia oh, sisi hatuna mchanga, tutaizika wapi? Hiyo si shida yangu. Hiyo shida ni yako. Mimi nimekufundisha. Kuna wale mnachukua mnazika kwa maua, kwa kipochi ambao kipipa ama kinyungu ambao mmetengeneza kupanda maua ndani, na mnaenda mnazika. Kwa hiyo haiwezi fanya kazi katika uwezo ambao inatakana kuzika pale, sababu hiyo iko limited. Nataka ardhi ambayo iko free. Nanielewa. Sasa kuishi Marekani si shida yangu, na wengine mnaniambia oh, according to culture ya Marekani hatuwezi kutumia hiyo. Hiyo ni culture kwenu huko Marekani, lakini hii inasema ni culture ya roho. Roho haijui Marekani, haijui Ulaya, haijui Afrika. Roho ni roho. Sasa wapendwa, sasa wewe wacha kuweka vizuizi yo. Kama unaishi kwa nyumba ghorofa, kama unaishi hizo zote zinakuonyesha kwamba huwezi ukaifanya kwa sababu unaishi maeneo ambao hizo vitu nimezungumza havina. Sasa katika channel yangu tafuta video ambazo zinaambatana na hiyo hiyo ya kujilinda, lakini ufanye nini? Kuna mambo ya protection. Tafuta jinsi unaweza rejesha madeni. Kuna huduma za command za kuamurisha. Kuna huduma za kuamurisha watu, alafu watu watarejesha madeni yako. Sasa unaweza itumia katika maeneo yote. Sasa ukiona kwamba unaitumia na haifanyi kazi, ina uwezo sana. Ina uwezo sana. Kuna watu wamejaribu na imefanya kazi kwao. Na hata mimi mwenyewe naona kama mimi pia ni mmoja wale wamepata ushuhuda, kwa sababu ni wakati tu nilianza kushika hii mbegu nikianza kuitumia katika masuala mbalimbali, nikaanza kuona mabadiliko. Japo kuwa mimi sijaitumia tu peke yake, kuna vitu vingine nimekuwa nikitumia mbinu mbalimbali. Sasa lakini yenyewe kama mtu wa kiroho ninajua, nimeandika hata kitabu kuhusiana na hii mbegu, jinsi ya kutumia, volume 1 na edition 2 niko nayo. Hiki kitabu niko sasa nasa hapa. Ukitaka unanunua hapa Kenya ni shilingi 2,000 ya Kenya. Tanzania itakuwa 35,000 ya Tanzania. Uganda sijui ni ngapi, lakini Kenya ni 2,000. Sasa badilisha hii 2,000 kwa taifa lako. Kwa Amerika ni $20. Iko standard namna hiyo. Hiyo kitabu iko kwa Amazon, iko kwa seller.com, iko kwa okadarider.com. Hizo zote ni internet zinazouza material. Mungu akubariki. Sasa unaitafuta. Mimi siuzangi hii mbegu. Ukinunua kwangu nitakuuzia na shilingi 1,000 ya Kenya, $10 kwa kizungu, lakini ya Kenya ni 1,000. Hii kwa nini nakuuzia 1,000? Imeshazitengeneza kwa kazi. Mimi huwa sina duka sahihi ya kuziuza. Nilikuwa najaribu kutengeneza maduka hapa ili niuze hii vitu vya kiroho, lakini bado sijapatana na maeneo ya akaunti vizuri. Kwa hivyo nitaendelea kutumia kwa ofisi yangu. Wale ambao wana order kutoka kwa ofisi, natuma kila mahali. Lakini unalipia 1,000 ya Kenya ndio sasa iweze kufanya nini? Kuja kwako. Asante. Wewe uende ukaitumie kurejesha madeni, kujitakasa, inafanya cleansing, mambo ya kuifanya kuondoa uchafu, kupigana wale ambao wanakuwekea masumu kwa vyakula, kupigana maroho yale yanakuja kufanya na nyinyi ngono usiku, mchana na kujiwa. Hiyo yote hii mbegu itawasaidia.
Omba Mungu ukiamini na ufuate mafundisho, utafaidika. Asante.